Kama mwerezi wa Lebanon, waliopandwa katika nyumba ya Bwana, watastawi katika nyua za Mungu, watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Sema watakuwa na ubichi. Fanya hivi, sema watakuwa na ubichi.
Watakuwa na ubichi.
Haleluya.
Amen.
Siku zake yeye mtu mwenye haki atastawi kama mwerezi wa Lebanon, atakuwa na amani mpaka mwezi utakaofanyaje? Kwa nini azungumza habari ya amani? Siku zake yeye mtu mwenye haki. Unakuta saa ingine kuna vitu ambavyo havipiti kwako, lakini umeambiwa siku zako ni za kustawi. Unaona kuna vitu vinasinyaa, kwani usinyae? Kuna kitu ambacho hujakijua katika ulimwengu wa roho. Nguvu ya kustawi inapatikana kwenye kutii. Nimekwambia juzi ya kwamba kunyenyekea na kufanyaje na kujitoa kwa nani? Kwa Mungu. Sasa unapokuwa mtu wa kunyenyekea, mtu wa kutii, mtu wa kujitoa kwa Mungu, lazima utastawi. Sasa watu wengi sana wanafikiri Mungu anamstawisha kila mtu. Hapana, hapana, hapana. Haki, sema haki. Fanya hivi, haki. Sema haki inapatikana kwenye majaribu. Amen?
Amen.
Kwenye nini?
Kwenye majaribu.
Majaribu yoyote inayokuja kwako ni ile kukupatia haki. Mwanafunzi yoyote kama hajafanya mtihani hawezi kupata cheti, hata kama umekaa darasani. Takachokupa haki ya cheti ni mtihani na ufaulu wako. Ukifeli kabisa upate cheti. Kweli si kweli? Lakini kama umehudhuria darasani ikafika siku ya mtihani ukapotea, haupati cheti. Sababu kuna ushahidi. Sema kuna ushahidi.
Kuna ushahidi.
Sema kuna ushahidi.
Kuna ushahidi.
Sema kuna ushahidi.
Kuna ushahidi.
Ushahidi ni mtihani. Wengi wanaopita kwenye majaribu wananung'unika. Wakipita kwenye mapito kidogo wanalalamika, wanajilaani, wanajichukia. Naona kama Mungu hawapendi. Anasema Mungu wajaribu wenye haki ili kupima viuno vyao. Manake kuangalia viuno vyao, manake imani yao iko wapi? Umesimamia wapi katika maisha yako? Siku zake yeye mtu mwenye haki. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati alishapita majaribu. Unafahamu maana ya jaribu? Nimeshakwambia kuna tofauti ya mapito na majaribu. Jaribu ni kitu ambacho unaweza ukapita mwaka iko pale pale. Miaka 2 iko pale pale. Mwaka wa tatu unaweza ukajikuta iko pale pale. Alafu ukifunga ni kama unazidisha. Ukifunga ukifungua ni kama imechachamaa, inaitwa jaribu. Sasa hiyo jaribu inatafuta kitu gani? Inatafuta wewe ukwame. Na ukishakwama saa hiyo, Ibilisi anachukua nafasi ya kuchukua. Nimeshakwambia hivi katika ulimwengu wa roho, fanya hivi katika ulimwengu wa roho kuna mashtaka. Shetani alikuwa na uhalali wa kuingia kwetu na kutoka. Sababu baba zetu walitukabidhi kisheria. Walitukabidhi kisheria, tukawa chini ya mamlaka ya shetani kisheria. Ndio maana zamani mtu akipata shida, isikilize, sehemu ya kwanza kukumbuka kwenda ni kwa mganga wa kienyeji. Kwa nini? Kwa sababu nafsi za watu wengi ilikuwa imeuzwa kwa shetani. Na zamani unaambiwa dawa ya moto ni moto. Kweli kweli si kweli? Sasa dawa ya moto maana yake ukishoma na moto unapeleka tena pale pale kwenye moto unafanyaje? Unakoleza zaidi. Sasa akili zetu zilikuwa ndogo. Leo moto ikuchome au peleke tena moto ni moto niponye. Inawezekana? Inawezekana. Tunazidi kueleza moto sio? Kwa kutuliza moto ni kwenye nini? Maji. Sababu amina. Sasa wengi walikuwa wakipata shida, hatua kwanza ni kwa mganga wa kienyeji. Akishafungwa kabisa anamleta kwa Mungu akiwa amefungwa kisheria. Sikiliza. Wale wanajua kuharibu, hawajui kutengeneza. Ukienda kwa mganga kienyeji anakoleza ile kifungo inakuwa kubwa zaidi. Ndio maana kitabu cha Isaya anasema msiota mwenye kudharau nini vifungo vyenu visivyofanyaje vikakazwa. Sababu wale wanakaza kifungo. Kile kifungo kishakazwa, na maana katika ulimwengu roho unakuwa chini ya mamlaka yao maisha yako yote. Anasema sikiliza, katika ulimwengu wa roho ukipita majaribu, jambo la kwanza mkumbuke Mungu wako. Biblia inasemaje? Mkumbuke Mungu wako. Ujana maana yake nini? Ujana maana yake nini? Wakati una nguvu, wakati kabla hujakamatwa, Sasa sema kabla mwezi na jua na nyota na nuru havijatoa nini? Giza. Kabla ya kurudi mawingu baada ya nini? Ya mvua. Katika ulimwengu wa maanake kuna siri inayotakiwa kujua kwamba haki inapata wapi. Cha kwanza ni mtii Mungu. Mtii Mungu. Mtii Mungu. Unampiga nani? Au ukimtii tu Mungu, umempiga nani? Na atafanyaje? Sasa kwa nini leo unamkemea shetani aondoke? Sababu hujamtii Mungu, wewe sio mtiifu. Ukiambiwa fanya hivi na Mungu unasema hamna kitu. Nimeshaombewa sana. Nimeshaombewa sana. Kuna kipindi nimwambia mama mmoja, alikuja kwangu ana shida. Amesika sana. Nikamwambia hivi, nenda nyumbani kwako. Ninashika tu kwenye geti pale. Sema kuanzia leo mimi ni mzima na nyumbani kwangu ni wazima. Sababu pale geti ndio umefungwa pale. Akasema yani wameleta watumishi wameombea. Nikamwambia nisikilize. Mimi siangalii walioombea. Mimi nakupa wajibu, nenda kafanye. Akasema ngoja tu niende. Si angeenda hata jamani angeniambia ni bibi chumvi. Nikamwambia mimi nina mamlaka zaidi ya chumvi. Sema mimi na sasa inaweza nikamtuma sikupe kitu.